Gumzo 47 Story Yangu Edition. Story Yangu Edition.
Pigo tena zaidi. Ipande.
Tena kwa mpigo zaidi, na ndani ya Story Yangu Edition definitely tutakuwa na mzee wa kazi hapa, former colleague,
Kijana huyo.
kijana mmoja machachari kweli kweli, tulipiga naye makeke time fulani one time, kwa ameshikilia pale ndani ya street pale, bado yuko pale katika street anaipiga pale mdogo mdogo, lakini sana sana naona anapiga sana kwenye comedy huku na content creation, na ninavyomjua mimi hii ikiteka vizuri, hii anayoipiga huku nje ikiteka vizuri, ninavyomjua mimi kama ni yule yule Odumbe ninayemjua, basi tena street
Mlipiga naye makeke zuya eh? Aha. Ndani ya street pale. Iko pale vile. Namuona sana sana pia ameamua. Atasalimu amri.
hata nitasalimu amri.
Lakini kwa hivyo sasa anashikilia shikilia kidogo.
Anashikilia shikilia tu, anafanya kitu kinaitwa mark time, mark timing.
Oh. Anashikilia shikilia kidogo eh. Odumbe, karibu sana bro.
Asante sana, asante sana.
Karibu. Karibu sana.
Naam.
Uko salama?
Niko
Salama salama.
Salama. Tutakuwa tunakumalizia.
Odumbe,
Msi, eh?
Habari ya home, habari ya home.
Usijali.
Msikilizaji asifikirie ni redio yake iko na shida. Aanze kuipiga piga na kwani hii betri? Ni mimi, ni mimi.
Ni wewe, ni wewe unakwama kwama.
Shida ni wewe.
Ndio mchekeshaji ama ni comedian wa kwanza katika taifa la Kenya mwenye kigugumizi.
Yes.
Wa kwanza katika taifa la Kenya mwenye kigugumizi.
Lakini watu wengi
Si Kenya tu, Afrika mzima.
wanafikiria kwamba ni cha kuact.
Watu wengi wanafikiria ni ya kuact by the way.
Watu wanafikiria una act. Ukweli yani hivyo ndio umezaliwa. Wewe ni mtu ambaye kuna kigugumizi ama ni kwa sababu ya kutafuta shilingi tu kama kujipatia character tu kwamba kuna kigugumizi?
Sikuzaliwa stammerer, but nilianza kuguguma class 2.
Oh, class 2.
Oh, class 2.
Yes.
Oh, yani kwa hivyo ulizaliwa ukiwa salama haugugumi, lakini class 2 ukaanza kuguguma.
Class 2 nikiwa shule nika imitate
Mwalimu.
mwanafunzi.
Oh, mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Pia usinichanganye bwana. Pia usinichanganye bwana. Najaribu
Usiende pia haraka sana.
Maybe are you okay tukiwa tunakumalizia kwa sababu ya muda, unajua tena hapa time is money. Tukiona mwalimu tunamaliza.
Niko sawa, lakini pia msinimalizie na wrong ones.
Okay.
Dan Odumbe.
Katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo maybe kwa haraka haraka, maana watu wengi sana wanakuona katika mitandao, watu wengi sana wamekufuatilia katika mitandao, lakini hawajui oh, Odumbe je, yuko na kwao? Odumbe je, yuko na ndugu zake? Odumbe je, kasomea wapi? Introduction tu tupate kukuelewa Odumbe ni nani, alafu tuingie sasa katika makekezi.
Odumbe.
Odumbe yuko Odumbe yuko na kwao. Kwanza hata Odumbe ni jina la babangu. Odumbe ni kutoka Kisumu
Count
County.
County.
Niko na madada
3.
Watatu.
watatu. Mmoja mwenye ananifuata ni kigugumizi pia.
Okay.
Okay.
Na ndugu yangu ni mmoja, last born wetu. Mimi ndio first born.
Okay.
Nimesomea group of schools, yani high schools mingi.
Okay.
Okay.
Oh, high schools. Okay, kwa hivyo ni high schools mingi.
Ulisomea gani na gani na gani high schools?
Nimesomea Kisumu Boys, Withur, nimesomea Gotagulu, nimesomea kuna ya Wakale huku nimeisahau kabisa mbona.
Unasahau aje shule yako?
Oh, Emurua Dikirr.
Kwa hivyo oh, Emurua Dikirr Boys ama
Ilikuwa mixed.
ilikuwa mixed Emurua Dikirr.
Yes.
Kwa hivyo Emurua Dikirr
Pale kwa Ngeno.
Ngeno.
Kwa Ngeno.
Naam.
Mheshimiwa Ngeno.
Naam.
Kwa hivyo Emurua Dikirr ukasoma Kisumu Boys, ukasoma na
Naam. Withur.
Withur Boys.
Withur.
Yes.
Na gani tena?
Gotagulu.
Ogotagulu.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha kila mwaka ulikuwa shule nyingine.
Gotagulu.
Na kuna shule moja nilisoma tu term moja.
Gani hiyo?
Hiyo sitaki hata ni wale nikasirisha hao.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Nilipewa suspension kwa kosa yenye sio langu.
Kosa gani hilo?
Juu tu nilishindwa kujitetea.
Kujitetea. Mbona umesoma shule nyingi hivi lakini?
Ulishindwa kujitetea na nini kwanza?
Nilipopatwa kwenye makosa.
Makosa yalikuwa ni gani?
Makosa ilikuwa ni kutoroka shule.
Ukashindwa kujitetea.
Uliskyve. Okay. Mbona umesoma shule nyingi hivi?
So, kwa hivyo ulikuwa unafukuzwa fukuzwa shule wewe?
Zingine sikuwa nikifukuzwa.
Ni nini?
Nikibuliwa nilikuwa nikikasirika, ninaondoka.
Oh.
Bullying.
Uko uwezani na bullying. Kwa hivyo kusoma hizo shule zote mingi ni ukubuliwa unatoka, ukibuliwa unatoka, ukibuliwa unatoka.
Ninatoka juu hiyo time nilikuwa nikistama sana, sio kama sahi.
Okay.
So wanafunzi walikuwa wakinichekelea. So ikiwa too much ninatoka
Kwa hivyo ilikuwa inakuwa affect ile.
sana sana.
So unatoka shuleni.
Naam.
Okay.
So baadaye ukaja ukapata confidence Odumbe kabisa na hii stammering.
Yes.
Ukasema acha nitumie katika comedy kabisa.
Kwa comedy nilipata baadaye.
O baadaye. But at what point ulikuja ukapata confidence ya hii stammering?
Baadaye sana. After nime inina nikijoin with Ur. Sasa hapo ndio nikajoin hadi drama. Hiyo time nilisema hii stammering hakuna mahali penye inaenda. Wacha niishi nayo. So nikaanza kujichekelea badala ya niongoje mtu
Akuchekelee.
anichekelee, ninajichekelea. Then nikaanza kupata
Confidence.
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 Leo iko kazi.
Odumbe, let me tell you, niambie one of your lowest moment ya stammering ambayo unasema katika hizo mashule ama tangu class 2. Kuna wakati ilikuuma sana.
Tukisoma hizi maset books, mwalimu alikuwa na style ati mwanafunzi mmoja anaanza pale one, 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 one paragraph, mwingine paragraph, paragraph. Sasa mimi ikinifikia, kwanza nilikuwa nikisoma kabla ifike. Ninahesabu 1 2 3 4, so yangu ni 5. So ninaipitia kabla
Ikufikie.
Alafu number 4, number 4 anasoma vizuri, fluently vizuri, mpaka mwalimu anasema, read the next paragraph.
Good work.
Amenitoa.
Continue with the next paragraph.
Yes, amenitoa timing.
Sasa umerusha paragraph 6.
Alafu
Na hujapitia.
Na sijapitia. Alafu nikisoma wanafunzi wanacheka. Na okay, by then maybe walikuwa wanasaidia. Hatupendi kumaliziwa
Maneno.
Yes.
Maneno. Oh, one page.
Yes.
Okay.
Okay.
Juu kwa akili tu, tuko kwa the next statement. But mdomo bado ina mark time.
Yeah. Kwa akili mshavuka.
Yes. So wanafunzi wanacheka na wananiiga. Na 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 na. Halafu nilikuwa na mwalimu mbaya sana. Alikuwa ananiuliza na hizo na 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 umeziona wapi?
Na ziko.
I think hakuwa na understand. So na wakati nilipo katia my first girlfriend, sasa hapo ndio iliniua.
Kwa nini?
Nilienda kumsalimia, hai, ninaitwa Dan, nikakwama. Akafanya, hebu enda ujifunze kuongea kwanza. Hiyo kitu ilinivunja sana.
Moyo.
Enda ukajifunze kuongea kwanza ndio ukuje.
Sana.
It really happened.
Na sapo
Yes.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Real, real.
Si comedy.
Ukweli.
Ya ukweli, ya ukweli, ya ukweli.
Kwani alikuwa hivyo mko wapi?
Alikuwa anaitwa nani huyo?
Babra.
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 Siwezi msahau jina. Ninamkumbuka mpaka shape.
Ehe, Babra.
Alikuwa na shape.
Hapo sasa mko wapi?
Sana.
Mko mbele za watu ama mko wewe tu peke yake na Babra?
Tulikuwa funky.
Funky, oh ni shule.
Yes.
Ehe.
So zile zenye mumeenda ati biology nini. So yes.
Symposium.
Nikamua wacha ni attack. Na yeye ndiye akani attack. Ili nivunja sana sana. Ilifanya hadi nikakuwa introvert.
Oh, ukajiekelea chini ya maji. Namuona pale Silo Imbanga anaisikiliza Radio 47, anasema kwamba niko na Brian Weke. Anasema mnatumaliza katika studio.
Mheshimiwa.
Mnatumaliza katika studio.
Ehe.
Silo Imbanga na Brian Weke, thank you so much for tuning in this morning.
Tam tena zaidi.
Hey!
Ehe.
So that's a true story kabisa maskini.
Yes.
What?
But siku hizi Babra pia ananitafuta.
Oh, nakutafuta yeye mwenyewe sasa. Alafu
Ameanza pendelea kigugumizi.
Nikamwambia bado sijajua
kuongea.
Kuongea. Ehe.
Kuongea. Bado sijajua kuongea. Asema lakini baby acha nikuje tu.
Bado.
Mimi nitaongea on your behalf.
Bado.
Anambia bado bado.
Bado.
Bado niko pale pale mliponiacha.
But pia nilirealize kina dada wanapenda vigugumizi sana.
Eh? Kivipi? Mara
Wanadhani jinsi tunavyo kawia kumaliza maneno ndivyo.
watu wanafikiria ni comedy, but it's true.
Yes.
Yani msikilizaji popote pale uliko, anavyoongea hivyo ndio yupo.
Yes. Yes. Yes.
Yani hiyo ndo naturali yake, hiyo ndo nature yake.
Yes. Yes.
Si comedy by the way.
Yes.
He's not acting.
Yes.
Watu wengine wanasema Odumbe ana act huyu bwana.
Yes. Yes.
Act by the way.
Ni ukweli wake.
Ni ukweli wake, ni ukweli kabisa. Hivyo ndo uongea.
Unajua tukiwa watoto Odumbe, nilikuwa nawaambia hapa off air, tukiwa watoto tulikuwa tunatafuta vifufu. Unajua kifufu? Unajua kifufu?
Kifufu Sisi tunaita okay,
Kifufu ni nazi. Nazi ile. Nazi ikishakamuliwa na mtu akishatoa ile to nini chicha, akishatoa chicha. Unajua kile kikoko cha juu kile. Watu wengine the shell itself.
The shell.
So unajua Mombasa zilikuwa ziko nyingi nazi zile. Tulikuwa tukikutana na mtu ambaye ana kigugumizi, unakuwa na nazi yako pale unamtegea tu. Akianza kuongea unaigonga chini kap. Sasa unajua ukigonga chini atakwama.
Anakwama.
Atakwama kabisa.
Unamfunikia maneno.
Maneno yake. Unamfunikia maneno yake pale. Is that true? Is it true that mtu akiwa na kigugumizi ukigonga nazi hivyo chini atakwama?
Ama kitu chochote, maybe hata kama sinazi.
Wengine wanatumia
Calabash.
calabash, wengine vikombe nini. But ni true na sio true.
Ni true na sio true.
Yes.
Ushaijipata katika situation kama hiyo maybe?
Yes. But kitu yenye huwa inafanyika ni kuna kuanga na situations zenye stammerer anakwama sana. Wana akiwa na hasira, akiwa na furaha sana, akiwa ameogopa.
Ameogopa.
Yes. Akishtuliwa. Then kuna specific sounds like k, p, l, tr. Hizo tunakwama sana.
Mnakwama.
Now sasa ukifunikia stammerer naone ataogopa.
Kikombe.
Ataifikiria kwa akili.
Yes.
Ataifikiria kwa akili alafu itamchanganya. Alafu ataogopa. Alafu ataongea.
Na kisha ogopa sasa atakwama.
So huwa ni kuogopa kwa sababu umesikia watu wakiongea hivyo ama it's natural?
No, ni kuogopa sababu umesikia. Ni myth.
Kwa sababu umesikia.
Okay. Ni myth.
Ni
Ni myth.
Sasa alafu unamwona yule jamaa anajaribu kunifanyia hilo myth.
myth tu.
Kunifanyia yes.
Alafu unafikiria alafu unakwama.
Hey, once imesha
Kuingia.
Kuingia.
huku kuingia kwa akili ni lazima tu ita.
Utaanza kustammer.
Yes.
Okay.
So let me unajua niko na kitu hapa nataka kuuliza na utanisamee jamani. I'm curious. Naona kama mbaye ukiongea kwa sauti kubwa unastammer. Ukiongea polepole utastammer.
Juu
Mwashumbe, sijui kama umeona hivyo.
Nimeona hivyo by the way. Unaongea pole pole, ukiongea
Si ndio? Hebu ukijaribu kuongea polepole hautastammer.
Sema tu pole pole.
Mimi nimeiona.
Sema tu pole pole tu. Breakfast 47. Pole pole.
Polepole tu, tulia tu yani.
Pole pole tu.
Tulia tu, sema tu Breakfast 47.
Sema tu.
Tulia kabisa.
Tulia tu, relax.
Hata usiwe na haraka.
Sema tu Breakfast 47.
Kama mbona una whisper. Hebu whisper.
Breakfast 47.
Si unaona?
Unaona?
Whisper wewe, whisper bwana. Wewe whisper tu.
Hebu sema hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, sema tu Radio 47.
Wewe whisper tu.
Sasa tena stammer hawezi whisper.
Kwa nini hataki kuwhisper? Unaona sasa kwa nini hutaki kuwhisper?
Ukirealize nikistammer then itoke, inatoka
Na power.
Mpa.
Na sauti.
So ushajipata
So basi usi whisper tu maisha yako yote.
Hata sio kuwhisper. Ni
Oh, ni utulivu.
utulie. Yes, urelax, utulie kabisa.
Urelax.
Hiyo hadi tulikuwa tunaambiwa kwa speech therapy.
Oh.
Ati before uzungumze, utulia, iseme kwa akili mara kama tatu, alafu ndio
Yes.
Ndio iseme.
uzungumze.
Okay.
But mimi niliona hiyo inaniwestia time kuliko vile ninaweza stammer.
Inakuwestia time. Alright.
Ah, yeah. Because stammering yako si mbaya ati mpaka ufikirie sana.
Yes.
I get your point.
Hivi ukienda katika hoteli maybe kuna watu maybe wanaonaga ni kana kwamba maybe ukiwa katika situation fulani unaona, wewe unapiga kelele bwana. Ama wewe bwana ongea vizuri, ushawahi kusikia vitu kama hivyo?
Watu wenye wako na haraka ndio huwa waelewi. Umeenda then waiter ako na mbio zake. Na unaoda unaweza anza vizuri alafu unakwama. Sasa wakati yenye unakwama, anashtuka na kuangalia shida ya huyu ni
Ni nini?
Ni nini? Yuko tu chapa chapa ama maybe chapati.
Chapati. Hey, anashangaa chapati hakuna.
Chapati na nikuletee chapati na nini?
Chapati na nini?
Na kuku.
Na kuku. Utakunywa kitu?
Ama chapati na dengu.
Utakunywa kitu labda?
Nipe kahawa.
Kahawa. Ushai maybe ushai mtu ashai kukera paka maybe mkazichapa ukampiga kitu kama hiyo?
Sana.
Really?
Ukiona mikono na calls zangu ziko na lama.
Kupiga mtu.
Yes, niki grow up mtu akiniimitate ama anichekelee, nilikuwa ninakupiga. Options ni mbili tu. Either unipige ama nikupige.
Okay.
Yes.
Alright. So at what point ukaona hapana, hiki kitu kumbe naweza tengeneza nayo pesa. Hiki kitu kumbe inaweza kwa sasa ndio mboka. Okay. Mimi na stammer lakini vile ninavyoona bwana, naona kwamba naweza tumia huku kustammer kwangu kutengeneza chapa.
Kitu funny ni it was not my
Idea.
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 Ilikuwa ni idea ya Otos. Captain Otos.
Otos mmoja.
Yes.
Captain Otos.
Yes. So tulikuwa tunafanya mashughuli zetu huko ni streets, huliita street.
Streets,
Streets,
Streets, So alafu siku moja tukapatana Churchill Show. Bado nilikuwa nikipiga jokes za not za stammerers but za watu tu. Maybe mamangu, nyanyangu, nini. But nilikuanga na line moja ya stammerers lazima ninaipiga nayo kwa set ya kwanza. Alafu ndio nina Yes, alafu sasa ninawachana nayo, nina flow
Ndio watu wajue ni stammerer. Uendelee.
Ndio.
na yes. So Otos alipo watch akisema show yako ni kali, lakini ile ile ya kwanza vile vile unaanza, ni kwa nini usiflow nayo yote Mpaka mwisho?
Mpaka mwisho.
But bado si kuiona.
Ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa line gani hiyo?
Yes, stammerers.
Hiyo ambayo ulikuwa hiyo ulikuwa unaanza nayo mpaka Otos akaiona akasema mbona usiflow nayo line kwanzia?
Ati mimi ni stammerer na anytime stammerer akistammer huwa natoa sauti za wanyama. So nikiwa shule watu walikuwa Wanapiga kelele.
Mhm.
Mwalimu akaingia, "Odumbe, why are you making noise?"
Mhm.
Niko like, "Mwalimu, mimi sipigi ke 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 kelele." Ilikuwa ni Moses ndio walikuwa waking'ang'ania hiyo kitabu.
Mm.
Sasa nikishaimaliza ndio
Eh.
Ndio
sasa ninaingia set.
Mhm.
katika comedy.
Yes.
Oh.
Mm.
Oh, ndo akaiona pale akaona hapa kuna kitu zaidi.
Sasa
Watu wanafurahia zaidi hii ya kwanza, hii
hii
Ya kwanza.
introduction kushinda hii nyingine unafanya kama wengine wote.
intro, Yes, endelea nayo na bado sikuiona.
Ndo akakwambia endelea nayo mpaka mwisho.
Mhm.
Alafu akaniletea video fulani ya kuna boy anaitwa Dwich.
Mhm.
Ni stammerer American Got Talent. Nalipiga jokes tu za mastammers tupu, akijichekelea.
Mhm.
Akisema, "Ona, unaona?"
Mhm.
So ebu utupe tu stori zenye vile vile muna struggle.
Mhm. Mhm. Okay.
Ukijichekelea itakuwa funny than mimi nikuje nipige nikiwachekelea.
Kuchekelea.
Okay. Ukiona mabest maybe pale vile, do you keep quiet and sometimes maybe do you feel ya kwamba I don't need to talk? Sihitaji kuongea, wacha tu ninyamaze tu.
Zingine ninanyamaza, but zingine ninaongea nikiwa na mabeshte, nikikwama ni sawa. Hata sifikiriangi ati huwa ninakwama.
So let me ask you about the speech therapy. Hii unasema ulikwenda speech therapy. So ulipokuwa unakwenda pale kwa speech therapy, huyo speech therapy ashakwambia kwamba hii kitu ya stammering inaweza kuisha?
Yes, inaisha.
Inaishaga? Ni kitu inaweza kutibika na ikaisha kabisa, lakini haina dawa ya kukunywa.
Yes. Yes. Yes.
Ni therapy tu.
Ni therapy na kusoma a lot of books.
Mhm.
Kusoma a lot of books.
Yes.
How does that help?
Inakusaidia ukisoma, usisome kimoyomoyo, unaisoma ukitoa
Oh,
Na sauti.
sauti, Yes.
ukitoa sauti. Okay.
Mm.
Ukiwa tu peke yako.
Mhm.
Okay.
So utazoea hivyo pole pole.
Mhm.
Ah.
Lakini mimi yangu sitaki ishe.
Oh.
Okay.
Mimi hata pastor kuje aseme nimeonyeshwa na Mungu ninaweza kukuponya. Huyo si Mungu.
Mhm.
Manake inakulisha.
Ye, niko sawa nayo.
Unaikulia vizuri.
Mm.
Okay. Your first breakthrough, Odumbe, ilikuwa ni gani?
Mhm.
Breakthrough ile katika masuala ya hela mingi zaidi, ukatengeneza kazi kubwa zaidi.
Hela mingi sijui ni ngapi.
Naam.
Mm.
But bado sijatengeneza mingi.
Katika career tu yako.
Yaani ile ambayo ile siku ukasema, ile ambayo ukasema kwamba leo nimeua kenge.
Leo nimeua kenge.
Yaani leo, leo nimekula vizuri, leo nimekula kwa umma.
Yes.
Mm.
I think ni yenye nilipewa endorsement ya betting fulani.
Mhm. Okay.
Ah.
Ilikuwa pesa nzuri, but mkataba wake iliisha.
Mhm. Elisha.
Maanake influencers mliambiwa tena wachaneni kabisa.
Hakuna.
Wachana.
Wachaneni na mambo ya betting. So tangu influencers mlipoambiwa kwamba wachaneni na mambo ya betting, mnaishi vipi?
Mm.
Hivi hivi huku na huku.
Unasema hapa na pale.
Huku na huku.
Hapa na pale.
Odumbe yuko na family.
Family.
Dani yuko na family yake mwenyewe.
Niko na family.
Yaani family as in wewe ni mtu ambaye umeoa. Uko na bibi na watoto.
Odumbe.
Odumbe.
Sijaoa.
Oh, hujaoa.
Lakini uko na watoto.
Maybe wako na wajaniambia.
No, kuna ule ambao unajua kwamba ni wako.
Nilikuwa na mwenye ninajua ni wangu.
Mtoto. Ehe.
Oh, mtu.
Oh, mtu. Oh, kwa hivyo uko naye sahihi ama uko single?
Sahi hayuko.
Hayuko.
Alifanya mbaya.
Okay.
Alifanya nini?
Alifanya nini? Alifanya nini?
Alifanya nini? Alikucheat?
Unataka tufike huko?
Tufike, tufike.
Tufike tu.
Aya, sasa
Tufike Dan.
Tunataka tufike huko kabisa.
Alifanya nini?
Tuko na time by the way.
Tuko
Mwaka ikianza, sikukuwa vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Mentally nilikuwa ninapitia changamoto mingi sana.
Mhm. Depression.
Naweza isema hivyo though sitaki but
Kuita hivyo.
Kwa hivyo ulikuwa na stress.
Kuita hivyo, lakini ulikuwa katika you are not mentally stable.
Yeah. Yes.
Okay.
Ulikuwa na stress.
Sana sana sana, juu hadi ninakumbuka kuna wakati nilitaka kuenda tu maandamano nipatane tu na risasi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Really?
Kujimaliza.
Yes.
Yaani kuna wakati ulifikiria kujitoa uhai. Stress ilikuwa na nini hiyo, Dan?
Ni vitu mingi sana.
Okay.
Ni vitu mingi sana.
Mhm. Can you share?
Kama
Mingi sana.
Mhm.
Mingi sana.
Nini hizo?
kama
Nini hiyo stress ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini?
Ni family bado.
Mhm. Family yako ama family yenu?
Yetu.
Okay.
Yes.
Family yenu hapo nazungumzia baba, mama, ndugu zako. Mhm.
Zangu nini, yes.
Mhm.
Ni story tu mingi sana.
Mhm.
Alafu kuna siku nikaamua nika open up huku wa huyo mdada. Nikisema ai, kitu haitaniumiza sana hivi.
Mhm.
Wacha nizungumze.
Mhm.
Alafu akatumia that weakness kunipiga nayo. So
Mhm.
nikamaliza story yake hivyo.
Mhm. Kwa hivyo uli open up kwa mdada kuhusiana na matatizo ambayo yako katika familia yenu.
Naikukuwa tu familia tu, juu ni mpaka mimi.
Mhm. Oh, mpaka wewe.
I felt hadi marafiki.
Mhm. Kwa nini kwa kina happen wakati, Dan?
Aha.
Mhm. What was happening?
Ehe. Nilikuwa na watu karibu sana.
Mhm.
Watu nilikuwa nikifanya na wao shughuli ya shooting nini nini hizo, and I felt betrayed.
Mhm. Mhm. Mhm.
And then mimi akili yangu ni mimi ni overthinker.
Oh, kwa hivyo ni kumaanisha hao watu walikurusha ambao ulikuwa unafanya nao shoot walikurusha ama what happened?
Ni kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo, eh? Walikurusha dili ama ilikuwa nini?
Hata sio deal.
Mhm. Pesa.
Alafu baadaye wakajiondoa.
Mhm. Okay.
Mlikuwa katika timu fulani, katika kampuni fulani. Wakajiondoa kwenye kampuni wakakuacha peke yako.
No, baada ya hiyo kitu kufanyika, alafu wakaondoka nayo.
Oh, baada ya kutengeneza product wakaondoka na product, wakakuacha nje.
Ikaniwacha nikiwa very paralyzed.
Mhm. Okay.
Kina nani hao walikuwa unafanya nao?
But no, sitawataja.
Mhm.
Oh, lakini ni comedians tu. Content creators.
Ni content creators na bado ni watu wenye wako behind the scene.
Mm.
So you built a product together and then wakapotea nayo. Alafu home pia kulikuwa na mambo yanaendelea endelea.
Na mambo mingi.
Mhm.
Na mimi bado ndio ninaangaliwa nisaidie.
Mhm.
Unaona sasa I felt, yes,
Manake ni first born wewe.
Mhm.
I felt a lot of pressure.
It's too much.
Ilikuwa sana.
Mhm.
Actually kitu yenye ilinifanya ni soldier on ni the kind of the DMs that nilikuwa nikipata.
Mhm.
Like sahi kuna stamara
Mmoja.
mwenye
Oh, mwenye. Niko nafikiri ni mmoja kweli.
Yo, mmoja
Shikilia, shikilia kidogo.
unafaa mngojee mpaka angalau.
Aya, sasa shikilia kidogo Odumbe. Tunarudi kwako kwenda short while. Lakini kwanza hebu angalia pale nyuma, unaona taarifa za habari pale. Vidokezo vile. Vidokezo vya taarifa za habari pale. Nipe Odumbe, nitakupatia kitambulisho kwanza, shikilia.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Nipe vidokezo vya habari mtu wangu Dan Odumbe.
EACC ya pata maagizo ya kuhifadhi ardhi ya shule ya mjini Kitale.
Ehe.
Familia ya mmoja Busia inalilia haki baada ya binti yao kugongwa na trela.
Okay.
Mengi zaidi saa 3 asubuhi na Edwin Simiyu.
Tena kwa mpigo zaidi.
Akufete.
Nimejaribu.
Umeipiga. So Odumbe, umeingia katika stress depression. Ulitoka, ulijifungia nyumbani ama ilikuwa namna gani?
Ulijitreat namna gani?
Mostly mimi nilikuwa nikikaa nyumbani sana, sana.
Kwa hivyo umejifungia tu. Ndio.
Sasa hauna demu pale. Mabeste zako pia wale mlikuwa mnafanya nao biz pia wamekutema.
Wamekutoka.
Pia.
Sasa uko solo tu nyumbani umejifungia. Kazi?
Kazi nilikuwa nikienda mara moja moja. Ninaweza enda leo, ninakosa siku mbili tatu. Juu sikuwa nikitaka kuona mtu.
Okay. So alafu ikakuwa vipi? Unajua tena huwezi jifungia forever, inafika wakati pia lazima ujitoe. Maanake pia ule demu pia ulikuwa uko naye pia ume open up kwake, lakini pia amekubetray. Alafu
Kuna Samara fulani alini DM mingi akisema ati amewacha shule, ni form 2. Amewacha shule sababu ya kigugumizi, watu wanamchekelea sana.
Mizi.
Na alitaka
Kuto.
kujitoa uhai. So nakapatana na videos zangu, akafeel na kumbe I am not alone. Nina struggle, but huyu yake hata ni kama ni worse than yangu. So sahi anaishi sababu ya my videos.
Okay.
Nikajiambia sasa kama nina impact life, mtu anaishi sababu yangu, mbona mimi basi nijiondoe uhai? So
Ulijaribu labda Odumbe, kabla uendelee, ulijaribu kujitoa? Maana unajua imeingia katika akili tayari.
Ni kitu tu nilifikiria.
Ulifikiria ndio.
But sikuwahi ijaribu.
Kujaribu ndio.
Ndio. Then nikarudi tena nikaanza kushoot tena pole pole, mdogo mdogo. Then I met Exodus. Shoot zetu mimi ninazitumia kama therapy.
Okay.
Nina feel tu nikiwa kwa hiyo set niko tu
Uko sawa. That is the place you want to be.
niko sawa. Yes.
Na Exodus mmeingiana sana vizuri sana naye katika zile shoot zenu wewe na yeye.
Hata ninashindwa ni vipi tumeingiana hivyo.
Mmeingiana sana.
Tunakaa ni kama we have been friends for so long.
Kwani mmeanza lini kufanya kazi na Exodus?
Mna mpango gani?
Hata tujamaliza mwezi.
Kwa hivyo kumaanisha mwezi uliopita ulikuwa katika stress.
Bado nilikuwa humo, but nilishaanza kuji nini?
Kwa hivyo umeheal sasa.
Kujitoa.
Nilishaanza kuheal.
Okay.
Yes.
So mna mpango gani wewe na Exodus? What's the plan? Because sasa naona kama social media na Wakenya wamependa sana hiyo combination. Do you plan to do something together?
Yes. Yes. Tuna plan kufanya series mingi sana. Kuna moja ya Moses na Aaron. Tulikuwa tuna test na tumeshaiona inaweza work. Yes, tuko na project sana.
One word unataka kuambia watu ambao wanasikiliza Radio 47, mafan wa Dan Odumbe. Kwanza mitandao ya social media unapatikana wapi?
Mitandao yote niko Dan
Odumbe.
Odumbe, na wasiandike Odudududu.
Odumbe.
Odumbe.
Odumbe. Ni kila mahali Dan Odumbe. Kitu yenye ninaweza ambia watu ni not all stammerers wanapenda kuchekelewa. Ni mimi tu ndio
Umejitolea.
nimejikubali, But mwingine atakupiga.
Okay. So kuna ile pia swali pia, unajua Kenya pia ni wale wale. Are you a stammerer? Mtu akiuliza hivyo, do you guys mnasikia vibaya?
Ni vibaya, but mimi niko sawa.
Okay. So not all stammerers wanapenda kuchekelewa.
So how do you
Rule number 1, ukikutana na stammerer.
Yes, yes.
Cha pili,
Usimalizie maneno.
usimalizie maneno. Mwache amalize yeye mwenyewe.
Mwache tu struggle nayo.
Okay.
Okay.
And then na usimuonee huruma wakati anakwama. Alafu najua kila stammerer ako na style yake ya kustammer.
Yeah.
Kuna wale wa kugonga chini, ndio maneno itoke.
Kugonga,
Kuna wale wa kupiga, hata anaweza kukupiga piga, ndio maneno yake itoke. Mimi nikikwama nina shake my head. Sijui kama mumeiona.
Man, me notice by the way, una shake sana.
Nina shake shake left right.
Alafu unaweka head side sana.
Si mimi ndio, sio mimi ndio ninaiweka, ninajipeleka tu.
Okay.
But niko na rafiki ana stammer
Akikubali, akinod.
aki shake, yes.
So tukipiga na ye story alafu na unatuona kwa umbali, unaweza dhani tuna disagree. Mwingine
Odumbe, asante sana kwa kuja katika Radio 47 asubuhi ya leo.
Asante sana.
Thank you so much. Nashukuru sana. Have a lovely day, my brother.
Asante
Na kutakia kila la heri. Ukirudi street wasalimie sana.
Nitasalimia watu wa street.
Waambie tunawasalimia sana huko kutoka Muthaiga. Na ndio story yangu na Dan Odumbe. Msikilizaji, unamfollow katika mitandao yote ya kijamii pale Dan Odumbe, inakuwa tam tena sana.